Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kwa kuwa yeye ni muweza, hakuna kiumbe yote awezaye kumpoteza wala kumpotosha. Na yeyote miongoni mwa waja wake Allah aliyeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria zake Mola, kisha yeye Allah akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote anaweza kumuongoza wala kumuokoa. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika kunako hilo, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu walioifanya kazi nzito ya kuutetea Uislamu na kuuzagaza Uislamu na kuusambaza Uislamu mpaka ukafika kule ambako ulikuwa hukufika zama za Mtume. Mungu, nakuomba nijalie mimi na waumini wote tuwe miongoni mwa wale ambao utawapa radhi zako na utawafisha ili hali umewaridhia. Allahumma amin. Ibadallah, nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja ajipange vilivyo kupambana na nafsi yake. Tutafute ucha Mungu kwa hali zote, isikutokee hata mara moja ukaazimia kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama itafikia ukaanguka makosa, uanguke makosa kwa kutereza au uanguke makosa kwa kutokana na maumbile aliyotuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa na hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Kila binadamu, kila mwenye sifa ya utu ni mkoseaji. Fanya ujuavyo utatereza, lakini jilinde usitereze katika yale makosa makubwa. Ikitokea utereze katika yale makosa madogo, kuna faida kubwa. Ukitereza kunako makosa madogo, kama nafsi yako itajikita kuepukana na makosa makubwa, ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala yale madogo atakusamehe. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Suratu Nisa, baada liadhi bihi minash shaitani rajim, in tajtanibu kabaira ma tunhauna an nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna an, ikiwa kama mtajitenga mbali na madhambi makubwa makubwa tuliyokukatazeni, anasema Allah nukaffir ankum sayiatikum, basi yale madogo madogo ambayo yatakuguseni mimi nitayafuta. Wafasiri wote wa Qur'ani wakasema miongoni mwa masharti ya kufutiwa madhambi madogo madogo, miongoni mwa masharti ni pale wewe utajitenga mbali na madhambi makubwa. Sawa na hii aya. Mungu anasema nukaffir ankum sayiatikum, hayo madogo madogo nitakusameheni, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni sehemu ya hali ya juu ambayo ni pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ajalie ni mafikio yetu sote siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, dunia Ilipofikia leo hii dunia tunayoishi hemo, penye imefikia sio pepesi. Penye imefikia dunia yetu sio pepesi. Dunia hii tunayoishi kama haijapata kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada ambao wamejikita kunako ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha na chochote, kama haijapata watu kama hao, wengine wote waliobakia watakuwa ndani ya hasara. Mungu atuepushe tusi miongoni mwa hao. Na hao waliojikita kunako ibada yake Allah bila kumshirikisha, Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Kamwe hautowakuta wanatia mikono juu kwamba wameshindwa kunako kutekeleza ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa wawe wagonjwa, sawa wawe mafakiri, sawa wawe maskini, sawa wawe ndani ya safari, sawa wawe jela, sawa wawe wamehuzunika, watakumbuka ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanajua kwamba malengo ya Allah kuwaleta duniani si lingine, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wanalielewa kimana. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, isikutokee ukamkosea Mwenyezi Mungu. Mungu ni Ghafuru Rahim, ana huruma na anasamehe, lakini ni shadidul iqab. Na Mungu huyo huyo ni mkali wa kuadhibu, na Mungu huyo huyo ni mwingi wa kuadhibu. Adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akiamua kutuadhibu, hakuna mtu anayeweza kujiokoa. Jilinde usiwe miongoni mwa sababu za wengine kuipata adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma la tuadhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Allahumma amin. Mungu, tunakuomba usituadhibu kwa makosa yanayofanywa na wajinga miongoni mwetu. Ndugu zangu Waislamu, wametuhusia wanachuoni wakasema hivi: idha ghadhibta, ikitokea ukachukia, umekosewa, umepandwa na hasira, jifunze kuziwia vitu vitatu. Unapokuwa umechukia ukweli wa kuchukia, jifunze kuziwia vitu vitatu. Shindwa na mengine, lakini usikubali kimoja mwa hivi vitatu vikushinde. Pambana kadiri utakavyoweza, lakini hivi vitatu visikushinde pindi ambapo ghadhabu imekushika sawa sawa. La kwanza wakatuhusia wanachuoni kusema, idha ghadhibt fa ahbis lisanak, ukichukia ukweli wa kuchukia, jifunze kuuzuia ulimi wako, jifunze kufunga kinywa chako, usizungumzi, usiongei. Jifunze ulimi usitoki nje, kwa sababu tukumbuke maneno yake Mtume wetu Muhammad, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Anayemwabudu Allah, anayemwamini Allah kuwa yupo. Sikia uslubu wa Mtume, man kana yu'minu billah, anayemwabudu Mungu nini? Yupo. Nini unamwamini? Halali. Nini unamwamini? Anatufuatilia. Nini unamwamini? Kila tunachokitenda nakijua. Nini unamwamini? Siku ya mwisho yeye ndiyo Malikul Mulki. Nini unamwamini? Utasimama mbele yake. Nini unamwamini? Atakuhesabia. Nini unamwamini? Akikata kesi hakuna pangine utaipeleka. Ukilielewa hilo, wal yaumil akhir, na ukaamini kwamba siku ya mwisho ipo, siku waja watasimama mbele ya Mola wao, siku ambayo baba atamkimbia mwana, mwana amkimbie baba, mke amkimbie mume, mume amkimbie mke, mtoto amkimbie mzazi wake, mpenzi amkimbie mpenzi wake, siku ambayo mtu atatamani atoe vyote anavyomiliki ili aokoke na adhabu yake Allah, siku ambayo hatofaulu illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakuja mbele ya Allah na moyo uliokuwa msafi. Nini maana ya usafi? Hauna shirki, uliotenda matendo ikhlasan lillah wa mutaba'atan li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uliyatenda matendo kwa kutafuta radhi za Allah na ukatenda kwa kufata nyayo na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallam.
Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Jifunze sana ukiamini hivi vitu viwili kuwa vipo, Mungu yupo na siku ya mwisho. Mtume anasema falyakul khairan, ukiongea ongea mazuri. Na kawaida binadamu, wa khuliqa linsanu dhaifa, tumeumbwa kwa maumbile ya udhaifu. Kuna mtu akichukia anapoteza control, anafoka, anatukana, anasema yasiyofaa. Funga ulimi wako, jitahidi uziwie, usisemi isipokuwa yale yanamridhisha Allah. Wametufunza wanachuoni na mtume wetu Muhammad, ukichukia lani shaitani, yani neno lako kama utafunua mdomo wewe kama unasema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa mtume kwenye hadithi anasema innal ghadhaba minash shaitan, hakika ghadhabu na hasira zilizovuka mipaka zinatokana na nani? Na shaitani, Ibilisi lanatullah alayhi. La pili wakatuhusia wanachuoni wakasema fa idha ghadhibta fa ahbis yadaka, ukichukia ukweli wa kuchukia, jifunze kuzuia mikono yako. Maana kuna watu wengine ni wachokozi. Mtu anaweza akakufuata pengine akakuanza hata kofi au akakaa na kutunga kidole. Jifunze namna gani utazuia mikono yako. Ikishindikana kwa mbele, basi izuie kwa nyuma, lakini zuia mikono yako. Kama ukuizuia mikono yako, unaweza ukafanya maajabu. Ametukataza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasa kumpiga Muislamu, iwe vita iwe shari, Muislamu ampige Muislamu. Sibabu almuslim fusuqun wa qitaluhu kufru, sema hivyo Mtume. Kumchafua Muislamu kwa kumteta, kwa kumsengenya, kwa kumtukana ni fusuku, ni uchafu, ni kutoka ndani ya sheria ya Allah. Wa qitaluhu, kumpiga sasa ni ukafiri. Muislamu apigwi, wala usipigani na Muislamu. Kama una nguvu, wako Waislamu wanaonewa, nenda kawasaidie, lakini usijikiti kupigana na Muislamu mwenzako. La tatu ambalo ni la mwisho, fa idha ghadhibt fa ahbis qararak, ukichukia ukweli wa kuchukia, jifunze kudhibiti maamuzi yako. Usichukui maamuzi uko na hasira. 99% ya watu wote, hata viongozi wanaochukuaga maamuzi wako na hasira, wanachukuaga maamuzi mabaya ambayo baadaye wanakuja kujutia. Isikutokee hata mara moja ukachukua maamuzi, iwe kwako, iwe kazini, iwe kwenye majukumu umepewa na Allah. Usichukue maamuzi pindi kuna hasira. Subiri kwanza hasira ifanye nini? Ishe. Ndugu zangu Waislamu, chukia utakavyochukia. Wanasema wajuzi ya kwamba hasira haiwezi kuzidisha masaa 48. Siku ngapi? Mbili, haiwezekani ikazidi. Kimwona mtu anakwambia mimi nina hasira na wewe wiki, mwezi, ni kusudi yake, kaamua tu hivyo, lakini hakuna hasira inazidisha siku mbili. Tujitahidi sana tuweze kuyalinda sana hayo ili tuepukane na adhabu ya siku ya mwisho. Tuisome hadithi yetu moja maadama kitabu chetu bado hamjasawir, labda Mwenyezi Mungu akatujalia tukanufaika. An Aisha radhiyallahu anha, mama yetu Aisha mkewe Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, annaha taqul, anazungumza akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, anawaambia maswahaba, mtume anasema saddidu wa qaribu wa abshiru fa innahu lan yudkhilu ahadan aljannata amaluhu. Qalu wala anta ya rasul Allah, qala wala ana illa an yataghammadani Allahu bimaghfiratin wa rahma. Wa fi riwaya wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin wa fadl. Mama yetu Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, ambao maulama wote wa Ahlusunnati Aljamaa waliotangulia na wenye wako alulama almuasirin walikubaliana kwamba ndio faqiha, yani afqahu nisai alalam, mjuzi wa elimu ya dini zaidi ya wanawake wote katika ummati Muhammad sallam ni huyu mama yetu Aisha radhiyallahu anha, na ndio mwanamke wa pekee ambaye yumo katika maswahaba sita ambao wanataja kuwa ni almukthiruna fi riwaya, waliopokea hadithi nyingi ni watu sita. Watano ni wanamume, mwanamke ni huyu ni mmoja, ni Aisha peke yake, ummul mu'minin, mkewe wa Mtume Muhammad sallama, mama wa waumini. Anasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema haya maneno. Mtume anasema saddidu wa qaribu wa abshiru. Nini maana ya saddidu? Ay iqsidu as-sawab. Mtume anatuamrisha Waislamu, anasema mnapotaka kutekeleza chochote, kiwe cha dini, kiwe cha kidunia, katika shughuli zako za kila siku, nia na makusudi yako na malengo yako, jitahidi ukitekeleze kwa nia na malengo na mfumo wa kutafuta kukipatia. Usitekeleze tu kwamba madama imelazimika nifanye, acha tu nifanye. Hakuna vya acha tu nifanye. Jipange kama mtu mzima, ukitekeleze kwa lengo la kupatia. Kwa lugha nyingine, ukitekeleze kwa lengo la kukitekeleza vizuri. Imeeleweka hiyo lugha eh? Kuna wakati unaweza ukajitahidi ili ukipatie, ili ukitekeleze vizuri, lakini kama binadamu ukajikuta umefeli. Inawezekana pia. Kwa hiyo kama itatokea hiyo ukajikuta umefeli, ima kwa ujuzi mdogo, ima kwa uwezo mdogo wa pesa au elimu au msaada wale unashirikiana nao, Mtume anakuonyesha njia ya pili, anasema waqaribu. Basi kama utashindwa kulipatia vilivyo, basi jaribu hata ile, basi mtu aseme alikuwa amejitahidi. Yaani kwa lugha nyingine Mtume anakusudia kusema kama itatokea ukaona kuna kitu hakiendani kwa sababu ya uwezo, ya elimu, usivunjiki moyo ukasema naviacha. Nimeeleweka eh? Au wakati mwingine useme acha tu nifanye. Jaribu basi, madamu imeshakuwa kuna uzito, lakini acha hata nijaribu, labda wengine watakaokuja nyuma watamalizia. Sawa jamani. Kisha akamalizia Mtume akasema wa abshiru. Alafu kila siku mnapokuwa mnafanya mnachokifanya, mjitahidi ndani ya akili yenu na busara yenu muwe mnajidhania vizuri. Kuna watu wapo unamkuta anafanya anachofanya, alafu yeye mwenyewe kishakata tamaa. Soma bwana, hata kama tadribati ni ngumu, lakini ukijitahidi kusoma unaweza. Nakwambia wapi Sheikh, mimi ni fungo la kukosa. Yaani yeye mwenyewe kishakata tamaa. Msiwi hivyo. Sawa jamani, mimi nasoma nitaweza, nafanya sababu na nitamuomba Mola wangu nitaweza. So unaweza ukashindwa, inaweza kutokea nikashindwa tu ni matokeo, lakini nina imani mimi nitaweza. Na hata wenzako unapokuwa unawafikishia na kuwafunza, waoneshe kwamba wataweza. Abshiru, wapeni watu habari njema. Na ndio maana utakuta hadithi nyingi nyingi ambazo ulishagasikia, utakuta ilikuwa ni bishara Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatubashiria, fanya hivi upate pepo, fanya hivi upate thawabu, fanya hivi ukifanya hiki ni pepo. Za adhabu na moto ni chache. Sawa jamani, kwa sababu Mtume alikuwa anapenda kutupeleka mkote positive. Kisha Mtume wetu Muhammad akasema fa innahu, kwa nini ametuambia mambo matatu? Mnapofanya cha kufanya kifanyeni kwa lengo la kukipatia, hata ikiwa ibada. Unapokuwa unasali usisemi nasali tu, hapana. Si Mungu alisema waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mola wenu mnapomwabudu mkiwa wanyenyekevu. Jitahidi unyenyekee, ukweli wa kunyenyekea. Pale ambapo unasema ni sala rakaa mbili, labda ni kablia au ni baadia, na sali kwa kumnyenyekea Allah, sintojikuna popote na nitajitahidi akili yangu ikiwe ndani ya sala. Alafu kama itatoka ukawaza, iwe ni ule udhaifu wa kibinadamu. Sawa jamani.
Imeshindikana hiyo, basi unajitahidi karibu ya kupatia. Alafu ukimaliza mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala na ujipe bishara kwamba Mungu atanipokelea ibada yangu. Mtume anamaliza anasema fa innahu sallallahu alaihi wasallam, anasema eleweni Waislamu, lan yudkhila al-ahadan aljannata amaluhu, hakuna yeyote ambaye matendo yake yatamuingiza peponi. Yaani kwa lugha nyingine matendo yake mema. Hakuna mtu hata huyu ambaye kuingia kwake peponi ni kwa sababu ya matendo yake mema atakayokuwa ameyatenda. Hakuna hata mmoja. Vijana wanapokuwa wamejaliwa kufunga mwezi wa Ramadhani na kusali tarawih mwanzo mpaka mwisho, na pengine wamefunga sita Shawwal, wanapokaa kwenye magenge wanasema alhamdulillah, si Lailatul Qadri iko mkumi la mwisho, kwa hali yoyote tumeipata hapa, tayari tumemaliza. Yani wao ndio wanajipa point, na mtu anakwenda mbali, pepo ni ya kwetu, peponi nitaingia. Hapana, Mtume anasema eleweni ya kwamba hakuna hata mmoja matendo yake yatamuingiza peponi. Maswahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie, wakashtushwa na haya maneno ya Mtume wetu Muhammad aliposema hakuna hata mmoja ataingia peponi kwa sababu ya ibada zake. Qalu, wakajikuta kundi la maswahaba wanasema wala anta ya Rasulallah, hata weye Mtume, hata weye, yani kwa lugha nyingine, hata wewe na ibada zako unazosali sala za usiku mpaka damu zinatoka miguu, saum nyingi, kwenye jihadi huko mbele, sala tano unasalisha wewe, hutuba zote za Ijumaa ni zako, laidi zote ni peke yako, unakata kesi za Waislamu, hata wewe Mtume wa Allah. Sikia majibu aliyojibu. Qal, Mtume akajibu akasema wala ana, hata mimi. Mtume anasema hata mimi, bi abi wa ummi, na huyu ndio mzazi. Nasema hata yeye hataingia peponi kwa matendo yake. Alafu alifukua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajishusha kunako sheria ya Allah, anasema illa an yataghammadani Allahu bimaghfiratin wa rahma, sintoingizwa peponi na matendo yangu isipokuwa kama Mungu mwenyewe, exception hiyo sasa, isipokuwa kama Mungu mwenyewe ataniingiza katika pepo yake kwa huruma wake na baada ya kunisamehe. Na ndio ile lugha vijana huwa wanasema na wanapatia kwamba kuingia peponi, tutaingia peponi kwa huruma wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndio amejibu pia Mtume, illa an yataghammadani Allahu bifadlin wa rahma, wa fi riwaya bimaghfiratin wa rahma, isipokuwa Mungu aniingize peponi kwa fadhila zake na kwa huruma wake, au aniingize peponi kwa huruma wake na kwa kuwa ameamua kunisamehe ameniingiza. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ni nzito. Ibada zetu kila mtu anajijua, bali insanu wala nafsi yeye, kila mtu anajijua. Tuko madhaifu sana, tuko madhaifu sana, na hasa kwenye nyakati kama hizi ambazo tunapitia emo. Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, mmoja miongoni mwa wanachuoni wanne ambao ndio madhehebu ya Ahlusunnah wal Jamaa, alisema man ibtadaa fil islami bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala lianna Allah yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakuna al-yawma dinan. Imam Malik ibn Anas rahmatullah alayhi anasema Muislamu yoyote, kainan man kana, awe atakavyokuwa, shekhe, msomi wa dini, imam, maamuma, haji, tajiri, maskini, mwanamke, mwanaume, mfalme, yoyote yule, man ibtada fil islam bid'a, Atakayeanzisha ndani ya dini yetu ya Uislamu bid'a, tendo lolote lipya ambalo alikuwepo zama za mtume wetu Muhammad, kisha huyo aliyolianzisha yaraha hasana, kwenye akili yake na muono wake akaona kwamba ni lizuri, lakini halina asili katika nini? Katika dini. Sawa jamani, huyo mtu shekhe anasema hukumu yake, fakad zama anna Muhammadan khana risala, huyo ni kama atakuwa anamtuhumu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alifanya khiana, akufikisha ujumbe kama ipasavyo. Kwa lugha nyingine, ndio maana ukaleta kipya. Yaani kwa lugha nyingine, si mtume hiki hakukileta. Kwa hiyo mtume ni kama alificha. Na ukimtuhumu mtume hivyo, wewe ni nani? Bila shaka wewe ni kafiri. Kwa sababu shekhe anasema li anna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu yeye ambaye atosha kuwa ni shahidi. Kwenye hii aya katika Suratul Maida ambayo ni aya ya 3, Mungu alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo ambayo siku hii aya inateremka ilikuwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 12 ambao tunaita Dhulhijja ya mwaka wa 10 wa Kiislamu, yani kwa lugha nyingine sawa na mwaka wa 632, hii miaka ya Gregorien ambayo yenyewe mnaita ya Kizungu ambayo leo ni 2024. Tarehe 9 mwezi wa 12 wa Kiislamu ambao ndio Dhulhijja ya mwaka wa 10 wa Kiislamu, siku ya Ijumaa kwenye muda wa alasiri, yani kwenye muda wa kama saa 9 inakwenda kwenye saa 12 pale katikati pale, ndio hii aya inamteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko katika bonde la Arafa kwenye hija yake moja aliyoishi. Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 9 ya mwezi wa 12 wa Dhulhijja, dini yenu ya Uislamu nimeikamilisha. Na Mungu anatosha kuwa ni shahidi. Wewe leo unakuja unasema na hiki kimo katika dini. We nani? Na hiki kimo katika dini. Mwenyezi Mungu atulinde na bid'a. Akaja al-Imamu al-Auza'i rahmatullah alayhi akazungumza maneno ya busara sana katika kutuonya na bid'a, akasema isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqaum waqul bima qalu wakuffa amma kafu anhu wasluk sabila salafika salih fa innahu yas'ak ma wasi'ahum. Sheikh al-Auza'i anasema isbir nafsaka ala sunna, hasa kwenye zama hizi ambazo tunazoishi. Sheikh anasema fanya subira, ibane nafsi yako, isubiri kubaki kwenye sunna. Isitokee hata mara moja ukakengeuka kunako sunna ukatekeleza bid'a. Ukiambiwa tu ni bid'a, acha. Kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kullu bid'atin dalal, kullu, kila bid'a ni upotovu. Kwa hiyo ukiambiwa tu hii ni bid'a, acha. Isbiri nafsaka ala sunna, ibane nafsi yako iwe na subira kwenye sunna, maana sunna sio kila mtu anaweza. Mwenyezi Mungu atujalie na atuwekee wepesi kwenye sunna. Hamjaona kuna Waislamu moja tu wanashindwa kufuga ndevu na ni wanaume? Hamjaona? Mtu anakuambia shehe, vingine vyote naweza, lakini hiyo. Kuna wengine wanakuambia lakini sasa masuala tena ya kuvaa kanzu. Kanzu kidogo inawezekana kuvaa kanzu ikawa juu ya jicho la miguu inawezekana. Alafu unamsikia anakuambia shehe, alafu ikiwa kama ndio nimevaa costume, yani veste mnaita nyinyi Kifaransa. Yani hivi nitavaa kravati alafu suruali iwe kipisi kweli? Unasikia hizi lugha hizi? Ya akhi, Mtume ndo kasema kullu ma tahta alkabain fa huwa fi nar. Kila kinachozidi jicho la mguu kwa mwanaume Muislamu, huyo mwanaume ni wa wapi? Motoni. Kuna watu wanaingiza hadithi hapo wanasema Lakini si kuna hadithi nyingine Mtume anasema katika sura ni Sunan Nasai kama sikusahau, Mtume anasema man yalbath thawbahu min khuyalai, yule ambaye atakayevaa nguo yake kwa kiburi, yani kawa ndefu kwa kiburi, huyo ndio ambayo Mungu hatomtizama kwa jicho la huruma. Alafu na wanaleta kabisa na kisa, na ni kisa ni sahihi. Wanaleta kisa Sheikh, wakati Mtume alisema hiyo kullu ma tahta al-kabain fa huwa fi an-nar, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alimwambia, na ni ukweli kabisa, ya Rasulullah, inna ahada shakai izari yastarhi. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anta lasta mimman yasnau dhalik. Abu Bakar aliposikia Mtume anasema kila kinachozidi jicho la mguu kwa mwanaume motoni, Abu Bakar kwa imani aliyokuwa nayo akamwambia, ya Rasulullah, Mtume Mwenyezi Mungu, hapa hapa kwenye darsa, inna ahada shakai izari, hakika moja miongoni mwa sehemu za kikoi changu. Abu Bakar alikuwa ni mwembamba sana, kiasi ambacho nasemekana hata kiuno chake kilikuwa ni kidogo sana, kiasi ambacho alikuwa akivaa kikoi ili atembee anajiamini akitaanguka, alikuwa analazimika akishike ngambo moja, anakishika hivi ndio anapiga tambo. Kinyume na hivyo anakuwa yani yuko makini sana, kwa sababu ya udogo wa kiuno hakikazi. Sasa alikuwa akikishika hivi ngambo moja, kama kawaida unapokuwa mtu umesimama uko unatembea kushika ngambo moja, ngambo nyingine huku kushoto unakuwa unafanya nini? Inashuka. Na ndio ile unashtaki, anasema inna ahada shakai izari yastarhi, hakika ngambo moja kikoi changu inavuka jicho la mguu. Anasema hivyo nani? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Mtume kwa kuwa alikuwa anawajua maswahaba wake, Mtume alikuwa anawajua, akamwambia anta, wewe Abu Bakri, wewe, hajasema nyinyi, anta lasta mimman yasna dhalik, wewe haumo miongoni mwa wale inavuka kwa kibri. Sasa leo kuna watu wamechukua hadithi kama dalili. Si Mtume alisema kwamba kama sio kwa kiburi? Lakini washehe zetu waliotusomesha wanasema hivi, ukivaa tu ikavuka jicho la miguu, likavuka tu, hicho ndo kiburi, kwa sababu Mtume ameshafanya nini? Amekataza. Kwa hiyo wewe kukhalifu tu amri ya Mtume ndo tafsiri ya kiburi, kwa sababu walifasiri hivyo Mtume wetu Muhammad sallam kwenye hadithi nyingine, ma maana alqibru, alisema alqibru, alisema ni nini? Batarul haqi wa khamtu nas. Kiburi ni kupinga haki na kudharau watu. Maana ni vitu vingapi? Viwili. Sasa Mtume amesha kuonesha kama haki kwa mwanaume ni nguo yako isizidi nini? Jicho la mguu. Unasema mimi na mimi itazidi, ndio kiburi. Usitafute vingine. Sawa jamani? Kwa hiyo shekhe anatuhusia hapa, anasema isbir nafsaka ala sunna, iimize nafsi yako ifanye subira kunako sunna. Waqifu haithu waqafa alqaum, na jitahidi sana msimamo wako usimame pale ambapo walisimama wengine. Mal muradu bilqaum as-sahaba wa salafu salih. Msimamo wako na mwenendo wako na wewe uwe kama wa wale waliotutangulia, maswahaba na waja wema. Tuache ujuaji. Sawa jamani? Waqul bima qalu, na tulinde maneno yetu, tuzungumze kunako dini yale ambayo wale waliotutangulia walizungumza. Mfano maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masalafu salih na waja wema waliokuja baada yao, kuanzia maswahaba na matabi'in na matabi'u tabi'in, walifasiri wakasema kwamba al-iman tatakawan min thalathati ashya, alaysa kadhalika ya jamaa fi tauhid. Imani imejengeka au imegawika na vitu vingapi? Vitatu. Moja ni qawlu bil lisan wa i'tiqadu bil qalb wa amalun bil jawarih, yazidu bi ta'ati ar-rahman wa yanqus bi ta'ati ash-shaytan. Ndio alisema hivyo waliotangulia. Imani imejengeka na vitu vitatu: ni kutamka kwa ulimi, kukiri kwa moyo na kutekeleza kwa kiwiliwili. Na hiyo imani huwa inaongezeka kwa kumtii Mola Allah wa huruma, na huwa inashuka pindi unamtii Ibilisi shaitan laanatullah alayhi. Kwa hiyo na wewe ukaulizwa imani iko aje, imegawika sehemu ngapi, usileti yako. Wakul bima qalu, sema walio yasema.
Ni aya umeisoma wafakihatan wa abba. Usilete akili zako ukataka kufasiri vyako vyako. Tizama Ibn Abbas kasema nini, Ibn Mas'ud kasema nini, Ikrima kasema nini, walifasiri katika maswahaba. Unapotoa tafsiri inasibishe kwa mmoja mwa wale waliotangulia, hapana wewe. Na ndio wanasema watu wa tauhidi, anapokuwa ni mtu anazungumza, anachukua aya anaiweka anapotaka yeye. Tumefunzwa na mashehe zetu, unaruhusiwa kumuuliza tena kwa busara, unamwambia anta man hatta tukhadhu qauluka, wewe ni nani mpaka tuchukue maneno yako? Maana kuna watu wanachukua aya sawa sawa na matakwa yake, wa amma bi ni'mati rabbika, alafu anaipeleka kule, unaambia wewe nani mpaka tuchukue maneno yako? Wewe ni nani? Wewe nani mpaka ya kwako tuyachukue? Wewe ni nani? Ndio maana waqul bima qalu, tuseme yale ambayo waja wema walifanya nini, waliosema. Wakufa amma kafu anhu. Hapa ndio nawataka vijana wangu, na tufunge midomo, tushike adabu, tusiyaongelei yale ambayo waliotutangulia katika waja wema waliamua kukaa kimya. Kama nini? Mfano, yuko rafiki yangu Umar, ndugu yangu pia, Mwenyezi Mungu amlinde na anijalie mimi na yeye pia siku ya mwisho tuwe katika watu wa peponi. Anampenda sana jina la Muawiya, mpaka hata wakati aliwe kumiliki gari aliandika Muawiya. Anajua kwa nini anampenda Muawiya. Kisa cha Muawiya ibn Abi Sufyan na Ali ibn Abi Talib ni kisa maarufu kwa kila msomi wa dini. Fitna iliyotokea kati ya jeshi la Muawiya na jeshi la Ali ni kisa maarufu, kila aliyosoma dini anakijua. Lakini imani yangu nadhani hamjasikiaga mashekhe wanakiongelea kwenye mahutuba au kwenye madarasa, huwa hatupendi kukiongelea kwa sababu tumekatazwa na waliotutangulia. Tusikiongelee kwa mapana na marefu kutokana na upeo wa uchache wa elimu na iman ya wengi miongoni mwa Waislamu. Mnaweza mkaanza kujifanya nyinyi ndio makadhi, mkaanza kutoa judgment, kakosea huyu, yani weye kifaranga, mimi nakuita kifaranga, maana tuko ni mwaka wa 1445 kwenye dini, yani karne ya 10 na ngapi? Ya 14. Wewe unataka kuhukumu wale wa karne ya kwanza kule, fulani kakosea, yani kati ya Ali na wewe ndio unataka kuhukumu. Na nadhani kuna watu wanakuwa na tabia ya kutaka na wewe nani mpaka kwa hukumu wale. Ndio maana tunaambia tukae kimya, yale tusiyazungumzie masuala yao, tumwachie nani? Allah. Mungu ndio atajua atakavyohukumu. Kwa nini? Kwa sababu yale yalitokea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa aliyabashiria kwamba yatatokea, ingawa hakuwataja majina Muawiya na Ali, lakini mtume alibashiri. Siku moja mtume wetu Muhammad yuko anasalisha msikitini, wajukuu zake wawili wakaja, Al-Hasan wal Hussein. Kama desturi yake, mtume alikuwa anapenda sana kucheza na wajukuu zake, mpaka watoto wakamzoea. Wakati mwingine akisalisha mara wamepanda kumgongo. Mtume aliposujudu, kisa kinajulikana, mmoja anakaa kwenye shingo anajaribu kushika na masikio kama mwenye kutembeza punda, zama zile hujaona gari. Mwingine anakaa kwenye mgongo, mtume anabakia kwenye sijida ili watoto wasianguke. Wengine huku jasho zinawafumuka huku nyuma. Alafu mkumbuke msikiti wa mtume ulikuwa hauna carpet, ulikuwa ni michanga. Kwa lugha nyingine unapumua unakokota nini? Mchanga, vumbi. Huyu yuko hapa akitoka, huyu yuko kwenye mgongo anaterezea kwenye mgongo, na yeye anakuja kukaa huku. Mtume akawaacha mpaka watoto wamalize hamu yao. Kama ni wa kwako wewe itafanyaje? Si kila mtu anajijua. Si ajabu utakakokota na konzi huku kunyumba. Na pengine ukamuacha, subhanallah, ataangamia mwenye kuangamia katika maamuma. Si ajabu watakuteta baadaye, nao wa kwake ni mayai. Aliwapata kwa madawa, anakuja kututishia. Huyu vijana wa kuzaazaa hivi mapema, mimi na watoto kama 10, ndio lugha zitakuwa mjini. Utatetwa. Lakini mtume aliwaacha wakamaliza, walipomaliza wakakaa pembeni, ndio mtume akainuka, akamaliza sala.
Alafu anamaliza sala, kila sahaba anataka ajue kipi kimemkawiza mzee. Kwa hiyo wale kule nyuma wanainuka wanachungulia. Mtume amemchukua mmoja kamweka hapa na mwingine kamweka hapa. Kisha akasema haya maneno, akamshika mmoja miongoni mwa wale akiashiria, naye si mwingine ni Al-Hasan ambaye ndio mkubwa wa Hussein. Akasema inna ibni hadha, inna ibni hadha, hakika huyu mtoto wetu huyu sayyidun, atakuja kuwa kiongozi. Huyu atakuja kuwa kiongozi. Kisha akasema walaalla Allah, laalla litaraji walaisa lilishfaq, pengine Mwenyezi Mungu nina matarajio kupitia huyu, walaalla Allah yuslih bihi baina fiataini adhimataini min almuslimin. Huyu inna ibni hadha sayyid, huyu kijana wetu, huyu mtoto wetu atakuja kuwa kiongozi. Walaalla Allah, na matarajio akipenda Allah, yuslih bihi, kupitia huyu Mungu atamjalia huyu awe ni sababu ya kusuluhisha kati ya makundi mawili makubwa ya Waislamu. Makundi mangapi? Mawili makubwa. Na hii vita kaka ilitokea miaka 5, yani utawala wote wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Kaukubi miaka mingapi? Mitano. Miaka 5 yuko anapigana yeye na Muawiya. Mitano. Baada ya Ali kufa, watu wa Madina wakamchagua Hassan mtoto wa Ali ambaye ndio mkubwa. Na Madina ndipo palikuwa maswahaba wengi na maswahaba wakubwa kiumri, wakampa Hassan uongozi. Muawiya tayari kule aliko Damascus, Syria ya leo, kule aliko Muawiya yeye akasema hata baba yake mimi nimepigana naye vita kukataa uongozi wake, yeye ndo nitakubali. Akapinga. Lakini huu kijana huyu Hassan ambaye hamtasikiaga mashia hata siku moja wanamtaja, hamtasikiaga hata siku moja wanamtaja kwa sifa za kumsifu au nini, huyu alituma ujumbe kule kwa Muawiya radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awaridhie maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia siwezi kuridhika Waislamu, jeshi la Kiislamu wakae wanauana kwa sababu ya utawala. Mwiteni Muawiya aje tuongee, tufanye mazungumzo. Muawiya akatoka Siri kule na jeshi lake kubwa akaja, lakini akatoa sharti, mimi niko tayari kuingia Madina, lakini siamini mtu mpaka mnikubalie na escort yangu ingie. Kinyume na hivyo, huyu ujumbe ukafika kwa Hassan. Hassan akamwambia kuna matatizo, njoo. Akaja mpaka Madina, akawa ameingia. Muawiya alikuwa ni sekretari wa mtume wetu Muhammad, ni katibul wahi. Kisha Muawiya ni shemeji pia wa mtume wetu Muhammad. Sijui kama hicho mnakijua. Muawiya ni kaka wa mke wa mtume Muhammad sallallahu, mama yetu ambaye anaitwa Ramla binti Abi Sufyan, kwa jina maarufu wana wengi wanamjua ni Ummu Habiba. Kaka yake ni Muawiya. Yeye na Muawiya baba yao huyu mmoja. Alipofika huyu Hassan akamwambia hivi, sikia maneno aliyomwambia pamoja na udogo wa umri wake. Akamwambia hivi, mimi si ndo kiongozi, nimechaguliwa Madina, wewe hujapewa uongozi, lakini kwa kutaka Uislamu na Waislamu warudie kuwa kitu kimoja. Je, haiwezekani pawe viongozi wangapi? Wawili, lazima uwe mmoja. Mimi atanazal anil khilafa, mimi nakuachia uwe kiongozi wewe, alafu mimi niwe mtawaliwa mwingine. Alafu anawaomba watu wa Madina waliompa yeye uongozi baya kwamba mtii amri yangu, na wote wakatii. Sio yale maneno aliyosema mtume wetu Muhammad, huyu kijana wetu atakuja kuwa kiongozi na nina matarajio kupitia yeye Mungu atafanya nini? Atasuluhisha. Kundi ngapi? Mbili. Na wafasiri watu wasema hizo kundi mbili ni kundi la liliokuwa linamuunga mkono baba yake Ali, yani watu wa Madina, na kundi la Muawiya. Na kuanzia hapo Uislamu ukarudia tena tahta qiyadatu rajul wahid. Kuanzia hapo ndio kaanza Daulatul Umawiya, ikaanzia hapo Bani Umayya, le Umawite mnaita mkifaransa, wakaanza kuhukumu hapo, ambao walikuja kuhukumu zaidi ya miaka 700. Sijui kama mnanifuata vizuri ndugu zangu Waislamu. Hatupendai kuzungumzia hiki kisa kiundani, zipi sababu za kugombana, ilikuwaje, walikufa wangapi? Mtakuja kukata kesi, mtakufurisha kukufurisha. Wakufu Amma kafu an, na sisi tuzibe midomo yetu tusiafungui sana, sawa jamani, eh? Kwa sababu na waliotutangulia waja wema walifanya nini? Waliakalia kimya, na sisi tutaitwe hivyo. Alafu akatuhusia pia Uzai akasema wasluk sabila salafika swaleh, na ukitaka ufaulu fata njia ya waja wema waliotutangulia, usizui. Walifanya tufanye, hawakufanya tuache. Wallahi thumma wallahi, na kuwapieni nikiwa hapa mihrabuni, hatutokuwa na busara, hatutokuwa na akili, hatutokuwa na ujuzi zaidi ya maswahaba mtume wetu Muhammad. La yumkin. Hicho sikudanganyi mtu, kwa sababu wale walikuwa ni wanafunzi bora, wanafunzwa na mwalimu bora, mbora wa viumbe na manabii. Hawawezi kuwa kama sisi. Kile ambacho hakikuwa dini za mazao hakitokuwa dini za mazetu. Tia mwakili yako. Maadama watu wa bid'a tu maulidi, acha nihitaji, wanapenda kuisherekea na hoja nyingi, lakini wanakubali kama mtume akusherekea maulidi na kama maswahaba wakufanya nini, hawakusherekea maulidi, hakitakuwa leo katika dini, hakiwezi kuwa katika, maadama hakikuwa zile zama, leo haiwezekani. Waridhie au wasiridhie, maulidi ni bid'a. Ahmad rabbak, mshukuru Mola wako. Mpaka aseme kwa sauti ndo sheria, sio kwa kimya, sio kwa kichwa, sababu ni mtume alitufunza hivyo. Akitoa chafya mwenzako akasema alhamdulillah, ukamsikia, ndio unasema yarhamkallah, sio dhana eti labda ameomba, mpaka umsikie. Sawa jamani, tupinge sana bid'a, tupinge sana bid'a. Bid'a ni mbaya, wallahi bid'a ni mbaya, mbaya sana. Katika madhara ya bid'a, mtu wa bid'a hawagi anaona kama yuko mkosa, ndio maana kutubu inakuwa ni vigumu. Tofauti ya dhambi kubwa zingine, mzinifu anafanya anajua ni kosa, mlevi anajua ni kosa, mvuta bangi anajua, lakini mtu wa bid'a, mfano mtu ana nini maulidi, yeye anajua kama yuko anamwabudu Mungu. Kumtoa hicho mwakili sio mepesi. Kumbe ni kila mtu amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wasluku sabila salafika swale, tufate nyayo za waja wema waliotutangulia. Ile saa iko sawa eh? Ndio maana inanichanganya. Kisha fa innahu yas'aka mawasiahum, ukifuata hivyo ndio utafika pale ambapo walipofika kunako ibada na kunako ucha Mungu. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu. Imamu Ahmad akatuhusia na ndoa mwisho kwa leo, akasema Imamu Ahmad ibn Hanbal akasema usulu sunnati indana, njia na asli ya sunna kwetu sisi Waislamu, atamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na kila chochote ambacho walichokitekeleza maswahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wal iqtida'u bihim, na tuwaigie wao, wa tarkul bid'i, na tuache bid'a, maana bid'a ni jamu ya bid'a, tuache bid'a zote. Kwa nini? Wa kullu bid'atin fahiya dalala, kila bid'a ni upotovu. Kisha la mwisho Sheikh akasema wa tarkul khusumati fi din, na tujilinde sana tusiwi wenye kukaa tunazozana na tunabishana kunako dini. Alqaulu ma qala Allahu wa qala rasul, ndio Muislamu anatakiwa hivyo. Maneno amesema Mungu na amesema nani? Mtume. Wewe ni kusema sami'na wa ata. Ndio Muislamu mzuri. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, narudia tena, tuko zama mbaya, tuko mwishoni mwishoni wa dunia. Kwa hiyo kupona na kuiponesha dini yetu, wanasema wanachuoni, ni mfano wa wale waliopona kunako safina ya Nuh. Kila aliyobahatikiwa kupanda ndani ya safina alipona, na kila ambaye hakupanda alifanya nini? Alizama na mafuriko. Na kwenye zama zetu safina yenyewe tunayo ni sunna ya mtume wetu Muhammad. Usitafute vingine, sunna ya mtume wetu Muhammad. Faradhi alhamdulillah kwa kiasi fulani tunazitekeleza, na kwenye faradhi hakuna ikhtilafu. Kwenye sunna tushikamane na sunna. Ukishikamana na sunna utaokoka, kwa sababu kila siku tunafunzwa na wanachuoni kwamba wa khairul hadi hadi Muhammad sallam, wa fi riwaya wa khairul huda.
Muhammad sallam. Kiigizo chema ni nani? Mtume. Mwenendo bora ni mwenendo wa Mtume. Tubaki hapo ili tuweze kufaulu duniani na akhera. Mungu tunakuomba utuelimishe mengi ndani ya dini yetu na utunufaishe kwa yote tutakayotuelimisha ndani ya dini yetu inshallah. Acha tutoe azana alafu tujibu maswali madogo kisha twende. Naam.
Naam Sheikh, nauliza swali.
Nimemwomba ndugu yangu kwamba mikro irudi huku. Nadhani neno la mwisho nimemalizia, nimesema ili tuokoke ni lazima tufuate nini? Kwa nini mnaikhalifu? Yaani hapa hapa tumesema na hapa hapa mnataka kuivunja. Kwa nini? Naam.
Naam Sheikh, nilikuwa naulizia swali kuhusu mji wa Maka.
Naam.
Wa Madina tafadhali.
Naam.
Mtume baada ya kutoka Maka kaingia Madina, alifika wakampokea vizuri na wakamkabidhi kuwa kiongozi.
Naam.
Wakamkabidhi kuwa kiongozi pale wa Ansar.
Wanani wakamkabidhi? Wakampa uongozi.
Uongozi ndio.
Kwani alikuta sio kiongozi?
Wakampa kuwa kiongozi nafikiri sasa.
Almuhimu uliza swali lako.
Kwa hiyo nitaka nijue Uislamu hapa Madina, kusema make wawe na hii imani ya kumpokea na kumpa uongozi umefikaje hapa?
Naam, swali zuri. Anauliza, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka akahamia Madina. Alipofika Madina alikuta maanswar wenyeji wa Madina tena wengi, wakampokea kwa shangwe. Kisha baada ya kumpokea kwa shangwe kama kiongozi, akawa ni kiongozi na akaijenga daula Islamia, pei Islamiki, maana yake ilianza ni Madina. Kwa hiyo anauliza huyu Uislamu hapa Madina ulifikaje? Yaani kwa sababu ukitizama hata kwenye picha zile za maigizo, ingawa sio kweli, waliompokea mtume ni wengi ambao Waislamu. Sasa na wamempokea kabla mtume hajaenda. Sasa ule Uislamu ulifika aje? Nadhani ndio swali lako hilo. Naam. Majibu ni mepesi sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kwenda kule Madina, yani kabla ya kuhama kutoka Maka kuhamia Madina, mwaka wa 12 wa utume alipokuwa Maka, aliwatuma maswahaba wake wawili kama waambasaderi waende kuwafunza watu wa Madina. Wakamtangulia yeye mtume kule, ambao ni swahaba anaitwa Abdullahi na mwingine anaitwa Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhum. Hao ndio walitangulia wakaenda kuwafunza watu Qur'ani na baadhi ya mafunzo ya dini ambayo tayari mtume alikuwa ameshawafunza kwenye miaka 10 na ngapi? 12. Na Mungu akawajalia wakapata kabuli. Wakapata kabuli, yani watu wa Madina wengi wakaitikia. Ziko sababu zilizopelekea watu wa Madina wengi waitikie, nikipanua ni nyingi, lakini moja miongoni mwa hiyo ni kwamba Madina kama Madina, miongoni mwa sukanul Madina kana fihi Yahudi, miongoni mwa watu walikuwa wanaishi Madina na Mayahudi walikuwa wanaishi pale. Palikuwa kabila tatu, Banu Kainuka na Banu Quraidha na Banu Nadhir, walikutwa pale miaka mingi. Wale Mayahudi tayari kwenye Injili ambayo wanaiamini kabla hata mtume hajapata utume, wana ushahidi kwamba yuko nabii ambaye atakuja. Sijui unanifuata vizuri? Wao kwa akili zao, kwa sababu walijiweka kwamba Mungu aliwapenda sana zaidi ya kaumu nyingine, wakawa na mategemeo kwamba na huyo nabii akija atatoka miongoni mwao, yani katika Banu Israili. Tayari Madina baki wao kama Mayahudi, kuna kabila mbili katika kabila nyingi za Waarabu ziko pale ambazo ni Al-Aus wal Khazraj. Hizi kabila mbili kabla huko walikuwa wanapigana sana vita za kijinga, mpaka ikawa ni kero mjini. Hawa Mayahudi wakawa wanawatisha hizi kabila mbili, yaani kwa lugha nyingine wanawatisha Waarabu wa Madina ambao ndio Al-Aus wal Khazraj, wanawaambia huyo ujinga wenu wa vita vita zenu zisoisha, ole wenu, maana yuko nabii atatokea. Akitokea katika sisi mtakiona cha mtema kuni. Yaani kwa lugha nyingine tutajua namna gani tutawakosoa. Kwa hiyo hii hali hawa hata wanapigana vita wakawa naoga. Mungu bariki, nabii akatokea ambaye ni nani? Mtume wetu Muhammad. Kwa bahati nzuri akatokea katika wanani? Waarabu, ingawa sio wa Madina, ni wa wapi? Wa Maka. Hao Madina wakasema, jamaa walikuwa wanasema akitokea kwao itakuwaje? Watatumaliza. Bwana huyu mzee hata kama tujamuona kuna haja tumuunge mkono kwa hali na mali. Kwa hiyo kutumwa kwa wale maswahaba wawili ambao tumesema ni Abdullahi na Mus'ab ibn Umair ikawa ni lepesi zaidi kutokana na gisi nyoyo za wale zilikuwa zimeandalika zikiwa na nini?
Naoga. Ndio maana wakaupokea Uislamu kwa wingi na kwa idadi kubwa. Lakini la ajabu hawa Mayahudi kwa sababu ya roho zao mbaya wakampinga mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo ni lirefu lilikuja kuwa sababu ya mtume kuwapiga vita na kuwasukuma kuwatoa Madina. Na hili ninalisema ndio ndoto na ndio sababu kubwa ya vita Israeli. Maana wao wanadai wakisema kwamba aliyowatoa wababu zao Mayahudi Madina ni nani? Mtume. Kwa hiyo wana ndoto na takhtit na mipango kwamba wakimaliza Palestina na Jordani na Syria na nchi zile za Huba kule, wahakikishe zile nchi zote mpaka Madina ni teritwari ya Waisraeli, ya Wayahudi. Lakini tunawaambia kwamba sisi Waislamu tunaimwamini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotuambia kwamba hata Masihu Dajjal hatoingia Maka na Madina. Wafanye wanayofanya pale hawatofika, kwa sababu Mungu ndio anafanya nini? Anapalinda. Hiyo ndio imani ya kila Muislamu, lakini ndio fikra ambayo wanayo, na hiyo hata Waarabu wanaijua. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo, ndio ilipelekea sana mtume kuja, wakatoka nje kwenda kufanya nini? Kumpokea kwa shangwe, wakatoa vyao, hata kama na wao walikuwa wanavihitaji, kama alivyowasifu Mwenyezi Mungu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswas, walikuwa wanawatanguliza wenzao kuwapa hata kama wao wanafanya nini? Wanavihitaji, mpaka Mwenyezi Mungu akawarizia radhiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa, wallahu aalam. Naam, wewe tena.
Swali la mwisho Sheikh.
Naam,
Tumezungumzia hapo ile aya inayozungumzia kuwa katika siku ya leo nimekukamilisheni dini yenu.
katika
Siku hii ya leo nimekukamilisheni dini yenu.
alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama. Naam,
Nitaniulize, nyuma ya hapo hakuna aya zingine zimeweza kuteremka?
asante sana. Zipo aya ziliteremka, aya ziliteremka, na aya inayosemekana ndio ya mwisho, yani inasemekana na Mungu ndio anajua uhakika. Iko katika Suratul Bakara, iliteremka kabla ya siku 7 ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu Madina, ambayo ni kauli yake Mwenyezi Mungu anasema, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, okopeni siku ambayo nyote mtarejeshwa kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii sio aya ya mwisho. Lakini kwa nini maswahaba walifurahi siku hiyo? Kwa sababu hii aya ilipoteremka, al-yawma akmaltu lakum din, siku ya leo dini yenu ya Uislamu nimeikamilisha. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema zangu kwenu nimezitimiza. Wa raditu lakum al-islama din, na nimekuridhieni Uislamu ndio dini yenu. Hapa maana yake ilikuwa ni ishara ya kwamba aya za hukumu, kuna aya tunaitaga ayatul ahkam, aya za hukumu. Mfano Mungu amesema wasariqu wasariqatu faqtu'u aydiyahuma, mwizi wa kike na wa kiume wafanye nini? Wakate mkono. Mzinifu wa kike na wa kiume wafanye nini? Wapigwe mawe, kama hawajaoa wapigwe nini? Hizi za hivi za hukumu zilikuwa zinateremka nyingi, kwa sababu nyingi ni Madina, mpaka baadhi ya maswahaba wakawa na uoga, mbona hukumu nyingi hizi kama binadamu. Kwa hiyo ilipokuja kuteremka hii kwamba dini imefanya nini? Imekamilika, wakajua hakuna tena aya ya hukumu itateremka. Na ndivyo ilivyokuwa. Zilizoteremka zingine zilikuwa ni za imani na nini na kubashiria, lakini hakuna ya hukumu ilirudi kuteremka. Wallahu aalam. Naam, tunaenda sasa huku sasa. Hapa hapa katikati tusivuke huko. Alafu tuende huko. Hata tuchukua watatu sawa, maana lazima tuwe tunachunga muda. Tatu watano sio tatizo.
Na swali langu linahusu zile daraja tatu za dini, na daraja ya kwanza inasema kuwa ni al-Islam.
Naam. Bila shaka.
Swali langu linajengeka hapo, ipi tofauti kati ya hii daraja ambayo ni al-Islam na hii dini ambayo inasemwa?
Ya wapi tena?
Inasemwa kwamba ni daraja tatu za dini.
Naam.
Sasa hii dini na hii daraja ya kwanza Islam, tofauti gani iko hapa kati ya hizi mbili?
Naam. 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 Nitalazimika na narudia swali niliombwa hivyo, maana wanasema ndugu zetu kwamba wanaotepu wanapokuwa wakisikiliza hawasikii mnavyouliza hiyo maswali. Anauliza ndugu yangu, anasema katika daraja za Uislamu, usulul Islam ni thalatha, ni al-Islam wal-iman wal-ihsan. Daraja za Uislamu ni tatu, ni Uislamu na iman na ihsan. Sasa anasema hii ya kwanza ambayo ni Uislamu, hii ya kwanza tumezungumzia pia tukasema kwamba Umesema nini? Arudia tu hapo hapo, maana huko lishasikilika.
Nisema kuwa hii daraja ya kwanza ambayo
Ambao ni Uislamu, ndio?
ina tofauti gani na hii dini ambayo tunasema daraja tatu ya dini?
Naam. Asante sana. Asante sana. Hii daraja ya kwanza ambayo ni Uislamu ina tofauti gani na hii dini ambayo ni dini ya Kiislamu? Sawa jamani? Swali limeeleweka? Majibu ni haya. Tofauti yake dini, ukisema dinul Islam, dini ni mfumo mzima wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfumo mzima wa ibada ndio unaitwa dini ya Kiislamu, ambayo ndani yake kuna kujishusha kwa ajili ya Allah, al-ikhlasu lillah, sawa, wal-inqiyad, na kujishusha kabisa katika kufuata sheria zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kujitenga mbali na ushirikina. Huyo ndio mfumo mzima wa dini. Ama hizi daraja tatu za dini, ukisema Muislamu mtu au Uislamu ni uwinje. Sijui kama lugha inaeleweka. Ukitoka hapo ulipo ukaenda Mbimba mfano, si watu wote wanavaa nguo za kufanana kama ya kwangu? Kwa hiyo ukimuona tu aliyovaa kofia kama yako utasema ni nani? Hauwezi kusema ni muumini, utasema Muislamu, huja ni Muslimu, huja ni Muislamu. Uwinje ndio Uislamu. Na ndio maana nguzo za Uislamu tano zote ni uwinje. Kukiri kwa moyo, kutamka, kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni na mtume ni. Kwa hiyo ukitamka kila mtu anakusikia. Na kusimamisha sala ngapi? Ukisali kila mtu anakuona. Ukitoa zaka kila mtu anajua jamaa katupa mpunga. Ukifunga Ramadhani kama mwezi wa Ramadhani umefika. Na ukienda hija haji huyu. Uislamu ni uwinje. Ama al-iman tofauti yake sana ya kwanza. Iman ni bawatin, ni undani, ni masuala ya ndani ya moyo. Na ndio maana nguzo za imani ni ngapi? Sita. Zote hakuna uinji. Antu'mina billah, umwamini Mwenyezi Mungu, unamuona? Lakini unamkubali. Wa malaikati, na mitume wake, unawaona? Wa kutubi, na vitabu vyake. Ni vingi sana, tunaviona. Wa rusuli, na mitume wake. Tulimuona nani? Hata Muhammad hatukumuona. Tunamwamini. Wal yaumil akhir, na siku ya mwisho tulishaiona. Wal qadar bi khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Kwa hiyo ni ama ya ihsani inajulikana, an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu, nimeeleweka eh? Alafu na gisi zinafatana ndio gisi zinazidiana umuhimu. Kwa maana aliyozaliwa na baba Muislamu na aliyotozwa shahada msikitini leo wote ni wa Islam. Maana ya mwanzo mimi huwa natumia neno, napenda kusema ndo warikiri, warekrite. Unapoingizwa kwenye jeshi na nini, wale wa mwanzo wale, soda soda rikiri rikiri, ndio sisi wote. Sasa humu kutokana na juhudi ya kila mmoja panakuaga wale wanaitwa officier superieur, wanapandishwa nini? Ndio watu wa imani Sheikh. Na ndio maana hapa kwenye imani ukafanya madhambi na makosa hauendi mkafiri, unashushwa daraja, unaenda kwenye nini? Kwenye Uislamu, unakuja kule kwenye Uislamu. Na kule kwenye Uislamu alisema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju ahadun min dairati alislam illa biridda, hatoki yoyote katika Uislamu isipokuwa kwa kuritadi. Hapa muislamu hapa hatoki emo mtu isipokuwa akifanya nini? Akiritadi. Ndio maana nao wezi wanaiba msikitini viatu ni wana sio waumini, ni Waislamu. Waislamu ndio wezi, Waislamu ndio wazinifu, Waislamu. Usipende kusema waumini, utakuwa umefanya ile. Hakuna muumini anaiba, ni hadithi ya mtume wetu Muhammad. La yasriku sariq hina yasriku wa huwa, ndio alisema mtume, sio mimi. Haibi mwizi pindi anapoiba ili hali ni mwaminifu haibi. Lakini Muislamu anaiba. Waislamu wanawanga. Waislamu wana maradhi ya ukabila. Muislamu anaweza kukupa nini sumu. Muislamu anafanya maulidi. Waislamu maulidi wanafanya. Waaminifu wenye imani hawezi kufanya maulidi abadan. Mungu atujaze imani sote. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo hapa sasa ukiweza, Mungu akikujalia, unatoka kwa ofisi superior hawa walietira, unapanda kule kwa generali. Ndio al-ihsan an ta'budu Allah kaanaka Kaka, hapa ujikuni hata mpua. Juu unajua Mungu yuko hapo. Na ukikumbuka hayuko, lakini anafanya nini? Hautaiba wala hautaweka sumu kwenye chakula cha mwenzako. Mungu atujaze tufike kule. Na ndio maana ukiporomoka kule unaangukia hapa katikati kwenye imani. Ukiporomoka hapa unarudia kwenye Uislamu. Ukiporomoka hapa kaka unaenda kuwa nani? Kafiri. Mungu atulindie dini yetu. Naam. Tumesema huko. Msijipendi sana. Twende kwanza. Tena kiongozi akisema muwe mnatii kwanza. La.
Naam, Sheikh, niko na maswali mawili kuhusiana na ndoa. Jambo la kwanza uliwahi kutufunza ya kwamba mwanamke akijihulu ana eda.
Naam.
Nilikuwa naulizia hapo ikiwa labda baada ya kujihulu akawa ameenda kwao mathalan, kisha akawa na ujauzito, je, huyu mwanaume hawezi kukataa ile mimba kwa kuwa haijui na kadhalika?
Naam. Naam. Haiwezekani, utaikataje? Utaikataje kama ni ya kwako na unajua ni ya kwako? Lakini mnajua kama kumpata mtoto ni neema.
Anasema ali
Au juu wengine wanaopata tu hivyo hivyo wanaona kama kawaida. Tunakubaliana kama mtoto ni neema.
ni neema ndio.
Si Mungu anasema yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukuran au yuzawijuhuma dhukuranan wa inatha. Si Mungu ndo anamgawia wahaba, maana yake ni kukupa kitu bila juhudi. Mungu anakupa wa kike na mwingine anampa wa kiume na mwingine anamchangia, wote anawapa wa kike na wa kiume. Wayajal man yasha aqim, na mwingine anamfanya tasa, hazai. Kwa hiyo unapokuwa una uhakika kwamba ile ni ya kwangu, ni mimba yangu, alitoka nayo, hauwezi kumkataa. Na yeye hata akitaka kujihulu ukajua wewe kama mume wake ana mimba, unamwambia una mimba yangu. So useme kwamba hapa ndo nakutegeza, mwambie hata kama unaenda una mimba yangu, la yajuzu, ili asendi sawa na haki ya watu. Sasa anaweza kwenda matokeo akaenda labda akaolewa jua haijaonekana, akapoteza nasaba yule mtoto. Si ajabu mtoto akaenda kurisi mali ambayo sio haki yake.
Naam, sheikh, nilikuwa inamaanisha kama waliachana alafu hizo ishara za mimba zijaonekana, kisha baadaye akaja kusikia hizo habari kwamba yule mwanamke aliyotoka kwako ana ujauzito.
Tayib.
Sasa huyu mwanamume ndio.
Ndiyo, naweza nikaikataa, ndio swali lako. Ikitokea hiyo hali ya kukataa haiwezekani, ukileta hiyo kesi kwangu, mimi nakutuma wewe na yeye kule kwa daktari. Nenda kushifaa pale, tuna vijana wetu tunawaamini, watampima, alafu tunatembelea ile kaida shahadatul khabir fil mas'ala tunatabaru hukmu.
Naam, naam.
Na hizo kesi nimeshazikata sana.
Naam.
Wale ndio makhubara, wale ndio wanafanya mahesabu yao sawa na vile vipimo vyao, wanakuambia kwamba Sheikh, nishakata hiyo kesi ya hivyo. Sheikh, hii mimba inaonekana ina wiki 32. Wiki 32 ni sawa na miezi miwili na siku hizi. Inaonekana kwamba kwa nini yenye iko probability yake hii mimba iliingia tarehe hii. Wao wanatuambia vyote pale. Alafu tunaitazama ile tarehe na mwezi, tunakuuliza we na yeye. Alikuwa bado yuko kwako au yuko kwako? Alikuwa kwangu. Mlitenda tendo la ndoa, sikumbuki vizuri, tulitenda. Ni ya kwako. Kaka, hakuna kukwepa hisi.
Naam, sheikh, swali langu la pili la kumalizia ni wakati gani kadhi anachukua nafasi ya kuwa wali katika jamii yake ya Kiislamu anayoitawalia?
Naam.
Ni wakati gani yeye amfaa kuwa wali?
Mtume wetu Muhammad, ni wakati gani kadhi anakuwa wali anafungisha ndoa katika Uislamu? Ni hadithi ya Mtume wetu Muhammad. Mtume alisema as-sultan waliyun liman la waliya lahu. Kiongozi wa dini ndio wali wa kila mwanamke ambaye hana wali wa kumfungisha ndoa. Kwa hiyo kiongozi wa dini ni mimi, sio mufti. Na hili nitaomba mlielewe. Kiongozi wa dini sawa na katiba yetu ni kadhi, sio mufti. Mufti ni kiongozi wetu namba moja, mwakilishi wetu kwenye serikali, kwenye masuala ya alaka na sisi na serikali. Ndio maana kuna mengine yeye anaweza kufanya, mimi siwezi kufanya. Kuna mengine ya serikali anaweza kufanya, mimi siwezi kufanya. Kwa hiyo kuna wengine wanaingiza sumu, mbona kadhi yaendage lakini mufti anakwenda? Mufti anakwenda kwa sababu yeye ndo anatuwakilisha serikali. Sio kama nimeeleweka eh? Kwa hiyo mimi nakuwa ni wali sawa na hiyo hadithi. Na hawa ambao mara nyingi nakuwa ni wali wao, mara nyingi hawatoki nje ya watoto wa aina mbili. Wa kwanza ni mtoto mwanamke ambaye alizaliwa nje ya ndoa, mtoto wa zina kwa lugha nyingine. Kwa sababu ni mtoto wa mama. Fungulia macho. Kwa kuwa ni mtoto wa mama, huyo wali wake ni mimi, sio kaka yake, sio mjomba wake. Ndio ilikuwa elimu ya zamani eh? Sio kaka yake, sio mjomba wake. Na mwalioa hivyo aje tuikosoe. Na niko nazikosoa nyingi tu. Nadhani unakumbuka ni? Naam. Maana mmoja yuko hapa nakumbuka ushahidi.
Tuko tunazikosoa nyingi. Kama unajua na wewe ulioa mke wako ni wa nje ya ndoa, sijui ni babu yake, sijui ni mjomba ndio alikutikisa mkono, njoo kwa kadhi wewe na huyo tuikosoe tena. Tena kwanza hivi umesikia kauli, usirudi kutenda tendo la ndoa. Huyo ni wa kwanza. Wa pili, kila mtoto mwanamke ambaye alizaliwa na wazazi wawili ambao walifunga ndoa, lakini hao wazazi wawili sio Waislamu, na yeye akazaliwa katika dini potovu ambayo sio Uislamu, alafu Mungu akamjalia yeye akaingia dini. Wakati ule hatujajaliwa kusoma, walikuwa wanamfungisha ndoa wale wanaitwa ni wazazi wake wa dini. Hakuna cha wazazi wa dini, ni ndugu yetu katika Uislamu, ni ndugu katika Uislamu. Kwa hiyo huyo pia hawezi wali wake kuwa baba yake kwa sababu itikadi yao sio moja. Kwa hiyo na huyo pia ni kadhi ndio anamfungisha ndoa. Kwa hiyo na hizo tunazifunga pia, na wakilishi wangu kila sehemu hapo huwa wanazifungisha. Mwingine yeyote hana hiyo ruhusa mpaka tumemruhusu. Ndio maana msiharibu ndoa za watu. Nadhani limeeleweka. Ana sio wali wake, wali wake ni kiongozi wa dini. Fuata ile hadithi. Sio yeye anachagua huyu ndio alifungisha ndoa. Kiongozi wake. Na nani? Problem iko wapi? Hata waliingia dini pamoja sio tatizo. Kiongozi wa dini ndio atamfungisha ule mwanamke, ndio kiongozi wake. Uislamu mzuri sana eh? Alhamdulillah. Naam. Uliza na wewe.
Sheikh, mimi nilikuwa naulizia ipi dhambi ndogo, kale kazambi kadogo sana zaidi ya dhambi yote.
Dhambi ndogo kuliko zote, yani ndogo. Ndogo kuliko ndogo kuliko zote. Swali zito eh? Ni zito sana. Ni zito lakini tutajitahidi kulijibu. Walisema wanachuoni kunako mzazi, ndio maana nitashindwa kulinasibisha pengine. Mzazi wakasema zambi ndogo, kosa ndogo ndogo unalo kumkosea mzazi, na dini imekataza, ni kumguna au kumfyonza. Wala takul lahuma uf, yani uf maana yake ni ile au ah, yani hilo ndo ndogo. Tumesema kule anta man hatta tukhadhu qawluk, sio tumesema hivyo. Kauli ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema law alima Allahu shay'an min al-uquq adna min uffin la haramahu. Abdullah ibn Abbas sahaba mfasiri wa Qur'ani anasema Mungu angejua neno dogo la ukosefu wa adabu kwa mzazi zaidi ya uf, angelitaja hilo akaliharamisha. Lakini kama Mungu alitaja hilo ni kwamba hakuna dogo zaidi ya hilo. Kwa nani? Kwa mzazi. Ndio maana jilinde sana mzazi, usimguni. Yaani na akutume vile venyewe viwezekane. Maana tuna wazazi wengine wanaweza akaja tu na kusudi zake. Fulani chukua bidoo mbili za maji kwa chote maji. Na pengine ndani yako. Wewe unaambia mzee, lakini ndani yako ngoja nimekuambia uka wapo usijali wewe nyanyua. Nenda. Nenda. Useme mzee naye. Yaani ukasema tu hata unaenda kutekeleza tayari umeshamkosea adabu na ni madhambi. Mwenyezi Mungu atulindie wazazi wetu. Naam. Imefanya nini? Unaona matatizo yenu. Nishawakataza sana vitu kama hivi. Mara nyingi na hili nasaha naitoa kwa sababu nilitoa kwenye maktaba zilizo zinatembea kwamba kama mnakumbuka nilisema mtu yeyote asisubutu kufasiri aya katika Qur'ani isipokuwa amefanya nini? Amerejea kwenye vitabu vya nini? Tafsiri. Mjitahidi sana mwe mnarejea kwenye vitabu vya tafsiri. Msije kuuliza mashekhe. Labda kama ile tafsiri haukuielewa ndio uje uulizie ile. Lakini msijaribu labda kuwajaribu mashehe zenu au kageuza shekhe ndio kitabu cha tafsiri. Viko vitabu vya tafsiri na leo alhamdulillah mpaka ya Kiswahili ipo. Sio lazima mpaka ya Kiarabu. Na ya Kirundi insha Allah iko inakuja. Na imani mwaka huu hautoisha, itakuwa imeshawafikia musafu kamili. Kwa sababu kwenye site ya nini ya Google mnaita nyinyi, tayari iko, tulishaiweka. Ipo.
Tunasubiri tu waliotukubalia kututengenezea misafu katika Mujama Malik Fahd Madina, iko natengenezwa, ikishakuwa tayari ikifika hapa mtagawiwa, ambayo ni ya lugha ya taifa, musafu uliokamilika. Mwenyezi Mungu aweke kabuli katika kazi hii. Naam, uko mbali. Chukua ile mic, sogea huku kuifuate mic kule. Na nenda kule. Uliza wewe, usimpi mtu na uko nayo.
Naam, nimeona unaashiria kule.
Naam, sio ile wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, jua aliomba ule.
Naam. Naam.
Naam.
Naam, swali langu linasema kwamba ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayesali nyuma ya mtu wa bid'a?
Tulishalijibu hilo swali? Tulishalijibu au kuwepo?
Sikusikia.
Lakini nitalijibu tu tena.
Naam.
Na sababu ya kuzungumza haya na kujibu hili swali. Wiki mbili zimeisha, nadhani kuna makta, kuna ka video fulani ndugu yetu alitengeneza kwa kanatembea. Kale ka video tulizungumzia kwenye tauhidi kama mtu umepikika, nadhani mnakaona. Alhamdulillah, Mungu amlipe fundi mitambo, maana kamepata kabuli sana. Lakini kama binadamu kuna wengine wanapindisha, maana watu wenye magonjwa wako wenye magonjwa, watu wa bid'a baadhi wanasema kadhi aliwasapoti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu awasamehe kwa kweli. Kwa hiyo kijana anauliza, ni ipi hukumu ya kusali nyuma ya mtu wa bid'a? Na tulishalijibu. Nasema hivi ndugu zangu Waislamu, tena nitaomba mnifuate kwa makini. Misikiti ya watu wa bid'a, misikiti ya watu wa bid'a inajulikana. Inajulikana. Buyenzi inawezekana upo, unajulikana upo wapi. Buterere upo, unajulikana upo wapi. Rumonge upo, unajulikana upo wapi. Nyanza inajulikana ipo wapi. Sio kama mnanifuata vizuri? Waacheni watu wa bid'a wakasali kwenye misikiti yao ya bid'a. Nyie ambao ni watu wa sunni wasafi, ndio sote, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Kwenye misikiti yetu ambayo tunasema ni misikiti ya watu wa sunna, tusikubali kusalishwa na watu wa bid'a ndani ya misikiti yetu. Afurahi au achukie atakaye chukia. Ukimjua ni mtu wa bid'a hapa kwenye msikiti wetu, asipiti mbele kutusalisha mpaka atubie. Yani kutubia maana yake sio kuwatangazieni, mpate uhakika kwamba kwenye bid'a amefanya nini, ameacha. Sawa eh? Linabakia ni moja. Sasa mimi nikienda kule, si ndio swali lako? Unaenda kufuata nini? Kufuata nini? Ya sunna hakuna. Ipo, si ndio majibu? Kasali kwenye misikiti ya sunna. Kasali kwenye misikiti ya nini? Ya sunna. Ile ambayo nasikia ni ya bid'a usendi. Waache wao wakasalieko. Moja hiyo. Mbili, hata msikiti ambao una shubha. Shubha maana yake ni kitu kisicho bainika vizuri. Yaani bado una shubha bana. Huu msikiti unaweza kuwa ni wa bid'a au ni wa sunna. Pana Shia. Shia hapana, wale hatukuwa na pamoja. Ni wa bid'a, ni wa ile shaka usendi. Pakishakuwa tu kuna usisubutu. Kwa sababu Mtume amesema faman waka fi shubuhat waka fi haram. Ukishatekeleza kitu ambacho kina shubha umetekeleza haramu. Usisubutu kwenda. Na Mungu akikujalia mkishirikiana safari na watu wa bid'a au mmekutana kwenye harusi, sio msikitini sasa hapo, akataka kupita mbele kusalisha, kama unaweza kumzuia ni bora juu usalishe wewe wa sunna. Lakini kama hauwezi akapita yeye, usisali nyuma yake. Sawa jamani? Nasema nikimalizia tena, nitaomba Malik akishauliza hilo la mwisho. Someni nyakati na msome mashehe zenu na muwasome maimamu zenu, mtujue. Sawa jamani, ili mjue misimamo mtakayochukua. Haya ni maneno yalitajwa na wengi miongoni mwa masalafi swali walitangulia, akiwemo Ibn Mubarak, akiwemo na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Anasema inna hadha alilmu dinun fanzuru amman taakhudhuna dinakum. Haya mawaidha mnapewa, madarsa mnapewa, khutba mnasikia, ndio dini ya Uislamu. Hapa ndio mko mnasoma. Watizameni wale ambao mnatakiwa mchukue eko mafunzo, yani dini yenu. Ukimwona ni wabida usendi. Acheni vitu vya mapenzi.
Juu ni kaka yangu, juu ni rafiki yangu, juu ni ndugu yangu, juu ni kabila letu. Kama ni wabida abaki kwenye bida, kwa sababu kullu bidatin dalala. Ukiweza kumtoa kule ni bora zaidi, akikushinda muache atokomee mbali, lakini wewe rudi kwenye sunna, ubaki kwenye sunna. Na rudi tena kusema kwenye misikiti yetu ya Ahlusunnati wal Jamaa, msiwaingizi kwa malengo ya kuwapa nafasi ya kusalisha, msifanye hilo kosa. Na atakayevuka tukamjua atashikiwa hukumu. Atakayevuka ile ambalo tunalisema tutamshikia nini? Hukumu. Kwa muda huyu bado tuko na nafasi hizi alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatutakubali vitu kama hivi, kwa sababu wazee wanaelewa zaidi kuliko sisi ambao ni vijana wao. Kuna miaka hizi bida zilikuwa nyingi. Naweza kutoa mifano kidogo. Sijui kama mnakumbuka kwamba kuna miaka ilikuwa hata maulidi inafanyika kwenye Sunni, msikiti wa Sunni kule Moziatiki. Mnakumbuka hivyo? Mnayajua hayo? Kuna miaka ilikuwa inafanyika pale. Lakini alhamdulillah leo hakuna nini inafanyikiaga pale. Leo hakuna. Walishabitoa vile kwa sababu wasimamizi wa pale walivikataa. Na wale walikuwa wamevifanya waliamua kuvipeleka ngambo ya pili Buterere huko. Sasa leo kuna msukumo fulani wenyewe upo wa baadhi ya watu ambao tunawajua, tulivyokuwa tunawajua sisi ni miongoni mwetu. Tunaposema miongoni mwetu nikikusudia ni wasomi, mashehe ambao walisoma kwenye mashehe wa sunna, ambao wanaanza kuleta kama tabia ya kuwaingiza baadhi ya maimamu au ya mashehe wa misikiti ya bid'a kuja kuhutubu kwenye misikiti ya nini? Ya sunna. Hatutavumilia hicho kitu wala hatutakubali abadan abadan. Waacheni wabaki kwenye misikiti yao huko, lakini ya kwetu kamati za misikiti wawe makini, msileti makhutaba, makhatibu au wakuja kusalisha matarawe watu ambao mnajua ni wa bid'a. Msifanye hicho kitu, isipokuwa kama watatoka wakaja kwenye haki.
Swali langu liko hapa. Ulizungumzia kuwa ikitokea mfano kama amefungishwa mtoto mwanamke labda ndoa, labda na babu yake, lakini anakuwa hajaruhusiwa na sheria kumfungisha ndoa, labda ni babu wa upande wa mama.
Naam.
Afu baadaye kaja kujulikana kama huyu babu alifungisha ndoa kinyume cha sheria.
Naam.
Swali langu penyewe liko ni hapa.
Naam.
Kuna mtu mwana kuja kulijua hilo.
Naam.
Ana watoto watano, ana watoto wanne.
Makamba, kabla hujamaliza swali. Makamba, mkoa wa Makamba unajulikana eh? Vijana wangu kule walirudia ndoa ya mzee na miaka 74 na mke wake yuko na miaka 68, ambao kwenye maisha yao wameishi kama mke na mume ni zaidi ya miaka 40, lakini ilirudiliwa yeye. Kwa hiyo hoja kwamba ana watoto watano, sita sio hoja. Hiyo ndoa itarudiliwa. Najua kwenye unakwenda. Naelewa sana kwa unakwenda. Ndoa itarudiliwa yeye. Kwanza hilo lazima ibada ikosoleke. Swali lako liko linakwenda sasa ni watoto watano walizaliwa mwa hiyo hali.
Nje ya ndoa.
Naisha elewa, ndio nataka kuuliza. Ni hivyo tu. Sasa hao watoto ni nje ya ndoa au watoto watarithi? Najua ndio unakwenda au nimezua. Ndio hilo nimeelewa na unakwenda. Na nataka majibu sasa eh. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aya inajulikana, wala taziru waziratun wizra ukhra. Kuna mtu ataadhibiwa kwa ajili ya wengine? Dhambi ya huyu mtoto iko wapi? Kwa wazazi, wakati Mungu amesema ma kunna muadhibina, si walikuwa hawajui? Ndio maana hukumu ya watoto itabakia pale pale, wako safi. Watoto hukumu yao itakuwa iko safi, kwa sababu hao wazazi waliwazaa ili hali walikuwa hawajui. Kwa hiyo tunakosoa, lengo kubwa ni kukosoa ile ibada yao, kwa sababu kuna mengi pale, sio tu hayo ambayo wanayofikiria. Wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma ad-din. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin, waj'alna mubarakina aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.